Karibu tena. Lawrence Mbindi Ndolo ambaye ndiye mumewe marehemu Mwalimu Daisy Mbathe Mbaluka aliuawa na mwili wake kuteketezwa hadi kusalia majivu ni miongoni mwa washukiwa sita waliotiwa mbaroni kufuatia kisa hicho. Amefikishwa mahakamani pamoja na washukiwa Amos Jacob Kithiki, Mutiso Mulwa, Nzangi Mulwa, Zarakael Nzangi Mutiso na Martha Kisilu. Kisa hicho kimelaaniwa sana na vyama vya KNUT na KUPPET.
Shika bana namba 3. Namba 3. Lawrence Mbindi Ndolo. Reto Zandi Mutiso.
Go around to investigate what is going on.
Anaitwa Bernard Cheva ndiye ameweza,
It takes the stamp for we were granted 21 days, that is on Friday.
na wengine walipatiwa.
Miscellaneous application number 4.
That the fourth respondent is the wife of the deceased.
Na huko Kisumu kimeripotiwa kisa cha mauaji ya mfanyakazi wa shirika la Transparency Kenya jijini Kisumu aliyebakwa na kisha kuuawa. Mwili wa mwanamke huyo mwenye umri wa miaka 42 ulipatikana ndani ya ofisi yake katika eneo la Riat akiwa na alama ya kudungwa kisu mara kadhaa. Waliotenda unyama huo hawajulikani. Polisi hata hivyo wameanzisha uchunguzi.
We are shocked also. Something that is terrible. Can't imagine. A colleague in the morning.
Was she living alone?
Yes, she was living alone.
Anything you have lost?
Yeah, we have lost 3 computers, that's laptops. I think it's unbelievable. It's a matter that you can't understand, even the reasons behind it, because you don't terminate somebody's life in that brutal manner. We hope police will get to the bottom of the matter.
Kwingineko, viongozi wanaoandaa mkutano katika uga wa Bomani mjini Mumias Jumamosi hii tarehe 18 wamezuru uwanja huo kukagua na kusema wako tayari kwa mkutano na kwamba hautakuwa wa kisiasa bali wa kujadili njia za kufufua kiwanda cha sukari cha Mumias. Watakaohudhuria ni kinara wa ANC Musalia Mudavadi na Moses Wetangula. Mkutano huo utafanyika sambamba na ule wa BBI mjini Kakamega. Waandalizi wa mkutano huo wamekashifu vikali madai ya seneta wa Kakamega Bwana Cleophas Malala kuwa hatokubali mkutano huo kufanyika wakati ambapo kuna mkutano mwingine Bukhungu tayari umepata kibali cha polisi.
We are here this afternoon to inspect these Mumias Nabongo grounds, where we are scheduled to have a consultative forum meeting on Saturday of 18th January. The meeting will be spearheaded by our elder leaders, H.E. Musalia Mudavadi, Moses Wetangula, amongst other leaders. And the reason why we are having this forum is to deliberate on the matters economy that is ailing this region. We want to tell Malala, we are not fools. The meeting that we have here is a Luhya meeting to discuss issues which are ailing our people here economically. And if he feels that maybe he has more than two balls, let him come and interfere with this meeting.
In the name of some claims by our senator that he intends to disrupt us. We want to thank him. I have seen on social media, I have no reason to believe it because social media is social media. There's a document purported to be from the police, that the police is allowing him and other jokers to come and do demonstrations here in Mumias just for the sake of sending the wrong message. They attempted to storm me in Kibra. You know what happened in Kibra. So because you have alerted us in advance, thank you very much. Please, thank you for alerting us that you'll be coming to Disrupt us. We are ready and prepared, fully resourced, and our resource is simply human resource. We have no other resource to make sure that our rally goes to its own conclusion.
So it is very necessary that we join this forum on 18th to explain to our people what we are doing to revive Mumias Sugar. And we have no problem with BBI. In fact, BBI is a good document.
Jaji wa mahakama ya Kitui Lilian Mutende anaendelea kupokea matibabu hospitalini baada ya kuhusika kwenye ajali ya barabarani huko Kaveta kwenye barabara ya Kitui kuelekea Thika. Inaarifiwa gari lililokuwa limembeba jaji huyo lilipoteza mwelekeo na kugongana ana kwa ana na gari la abiria 14. Jaji huyo alipata majeraha kichwani na kifuani.
Wa Kenyatta niwo mekande meuka. Ii kou just hang around there nikiasu. Ii.
Na wasiwasi umewakumba wakulima wa baadhi ya maeneo ya Kirinyaga baada ya kuona aina ya mdudu wanayemshuku kuwa nzige mashambani mwao. Kulingana na wakulima kadhaa, wadudu hao wametawanyika mashambani mwao huku serikali ikilaumiwa kwa kukosa kufikia sehemu za kaskazini mwa nchi kunyunyizia dawa ya nzige, huku athari zake zikianza kuonekana. Ali Manzu anaarifu kwa kina.
Zoezi la unyunyizaji dawa kukabiliana na jeshi la nzige linaendelea katika baadhi ya maeneo kaunti za Wajir, Isiolo, Meru na Samburu, huku wadudu hao angamizi na hatari kwa mimea wakisonga katika baadhi ya maeneo mengine nchini. Hatua hii imewatia wasiwasi wakulima haswa kutoka katika kaunti ya Kirinyaga ambao wameanza kuona mfano wa mdudu nzige ambaye ni parare waliovamia mashamba yao. Kulingana na wakulima wa kijiji cha Riandira, kaunti ya Kirinyaga, parare hao wamesambaa na hata kuhatarisha mavuno wanayoyatarajia hivi karibuni.
Nimekuta ikiharibu matawi ya mahindi na iko katikati, iko katika fence, na ninaona sasa ikitoa ikila hii matawi ya mahindi sasa tutapeleka ng'ombe wapi? Kwa sababu tunangoja hii matawi ndio iliwe na ng'ombe.
Wadudu hao tayari wamevamia mimea kama vile mahindi, mpunga, majani chai na kahawa, na sasa wanaitaka serikali kuwafikia katika kupambana nao.
Kama serikali angetuonea huruma, akuje haraka baada ya hiyo kutembea kutembea ikule vitu yote. Itumalizie, tutakufa ni njaa.
Huku hayo yakijiri, shughuli ya unyunyizaji dawa maalum ya kupambana na nzige iliendelea katika kaunti ya Samburu na Meru, bila shaka katika hali ya kuwadhibiti wasisambae hadi kaunti zaidi nchini. Lakini kwa upande mwingine, kaunti ya Mandera inalalama kutozingatiwa wakati wadudu hao wakiwa wameiharibu mimea na hata mazao maeneo hayo.
One week after we issued a red alert on the dangers posed by heavy desert locust invasion in northern Kenya, there is little action taken to mitigate the situation by Ministry of Agriculture and Livestock at Nairobi level.
Gavana wa kaunti ya Mandera Ali Roba ameitaka serikali kujitokeza maeneo ya kaskazini na kupambana na nzige hao kabla ya kuwa janga la kitaifa.
We need urgent response to save us from the deadly pest. We urge the National Ministry of Agriculture to wake up from slumber and desist from making demeaning and irresponsible statements about life-threatening disaster posed by the invasion of locusts.
Lakini huku wito huo ukiendelea kutolewa, wakulima wa kaunti za Meru, Isiolo na Kirinyaga wanasema idadi ya nzige inaendelea kwa kasi, hofu yao ikisalia katika ile athari za uharibifu kwenye kipindi kirefu kijacho iwapo hatua mwafaka hazitachukuliwa. Tayari kaunti za Wajir, Mandera, Meru na Isiolo pamoja na Samburu zimeathirika kwa sasa. Ali Manzu, KTN News.
Na mtazamaji, naibu gavana wa kaunti ya Kirinyaga Bwana Peter Ndambiri alizungumza kuhusiana na uvamizi wa nzige hao na kusema kwamba kwa sasa wamedhibitiwa. Tumsikize.
Experts wetu wa county government ya Kirinyaga kushikana na wale wataalamu wengine wa national government wametuambia kwamba hizi zinaitwa longhorn grasshoppers. Hizi sio nzige ama locust, hizi zinaitwa longhorn grasshoppers. Na nataka kusema they are also very destructive. Zinakulanga majani, matawi, hata mahindi inaweza kula. Lakini kucontrol hizi pests ni rahisi sana kushinda kucontrol zile zinaitwa locust. Na kwa hivyo nataka kuambia watu wa Kirinyaga na hasa watu wa Mwea ya kwamba serikali ya county government pamoja na national government imeambia kwamba this will be under control, na inakuwa tunapiga dawa ile ya kawaida ya kucontrol pests na hizi zinakufa. Jana vile zilikuwa mingi zaidi, na kulingana na vile wataalamu wetu wa kilimo ya agriculture wametuambia, wamemanage kucontrol hizi, na pia tunaona leo zimepunguka. Nataka kuamini within 2 or 3 days hakutakuwa na hawa wadudu tena hapa sehemu ya Kirinyaga. Kwa hivyo nataka kuambia wananchi wote wa Kirinyaga wasiwe na wasiwasi. Gavana Waiguru amepeana jukumu ya kwamba lazima ziwe cleared immediately na kusiwe na wasiwasi kabisa hapa kwetu Kirinyaga County.
How bad was the situation?
The situation was bad, na inasemekana kutoka kwa wataalamu, wakati mvua imenyesha, saa ingine hizi vitu zinatoka kwa mashimo huko na zinajitokeza kwa sababu ya maji, na vile tunajua kwamba kulikuwa na mvua mingi ambayo ilizidi, haikuangi kawaida hiyo. Tunaona ya kwamba ndio sababu zikatokea, na hatujui zinaweza tokea pahali ingine gapi, lakini hata zikitokea tutakuwa tayari kupambana na hizi na kuziua kabisa. Kwa
Serikali ya kaunti ya Kilifi inapania kuanzisha mpango wa kuongeza thamani ya mazao ya kilimo na ufugaji kama vile maziwa ili kujizolea faida kubwa kwa zaidi ya lita milioni 25 zilizozalishwa ama zinazozalishwa kila mwaka. Hatua hii itasaidia kaunti kuhifadhi maziwa ya wakulima, kuunda bidhaa mbalimbali zitokanazo na maziwa katika maeneo bunge 7 ya kaunti ya Kilifi.
Sawa sawa. Kuna mtu angepokea hapa. Kuna mtu angepokea. Kupokea ni upi?
Today we are distributing these breeds so that we can be able to change the breeds from the local to the dairy breeds. You remember last year we distributed about 171 dairy cattle in different wards. But to this financial year, that is 2019-2020, we are aiming at distributing 360 cattle. Approximately 360 cattle will be distributed to across the sub-counties.
Our aim is to make sure that our community, first of all, they feed their children and themselves with the milk, so that we remove this issue of stunting growth of the children under 5. We also intend, after they get the milk, they sell.
Naomba tupate soko kwa sababu mahali ambako tunapeleka maziwa bei ziko tofauti. Utapata mtu mwenye kibanda chai atakwambia mimi.